Expectations zangu ni kwamba price baada ya kudrop muda mrefu ina nafasi kubwa ya ku push kwenda up na reversal yake pia inaweza ikawa ni kubwa kidogo, inaweza kuwa na impact kubwa sana reversal. So ngoja tuangalie New York session tunaambia nini. New York session tunaambia nini? Naona kuna news, naona imekimbilia demand area kabisa, no reversal. Naona eh? Mara chache sana market huwa inafanya kitu kama hichi. So tuangalie labda kwenye hii level ambayo ni strong support, tuone kitu gani ambacho market itaenda kukifanya. Sababu anasema always price in a reverse katika history. Mm. Mm. Sasa hapa tunapoelekea ni price inatengeneza new chart nyingine, kwa hiyo itabidi nipeleke mbele. Sina history back, kwa hiyo inaweza kuwa ni changamoto kidogo. Shapata history kidogo, tunaweza kujua kwamba tuna buy wapi na tuna sell wapi. Shapata history, support resistance, hizi minor line tunazitoa. Ni vizuri sana kwa sababu nafanya hivi kwa lengo la kuhakikisha kwamba napata zile reversal, zile key points za market. Bila hivyo inakuwa ni vigumu sana kuweza kuspot entry. Huwezi jua kwamba price itaenda mpaka sehemu gani kama hujapata zile sehemu ambazo market ina reverse. So